Twende na Shafii The Don katika kudurusu siri iliyojificha katika mshumaa. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Eti umewahi kujiuliza ni kwa nini siku ya birthday tunawasha na kuzima mishumaa? Kwa nini baada ya mazishi ndugu wanazunguka kaburi na kuwasha mishumaa? Kwa nini ibada za kanisa Katoliki zinakuwa na mishumaa mwanzo mwisho? Na kwa nini waganga wa jadi, washirikina na wachawi hutumia mishumaa? Sikiliza, mshumaa ni nyenzo yenye nguvu ya kukuunganisha na ukuu wa Mungu. Ukitaka maombi yako yafike kwa Mungu haraka na kujibiwa kwa kadiri unavyoomba, tumia mshumaa. Wakati mshumaa unawaka, kunatokea nishati ambayo kazi yake ni kusukuma maneno unayoyasema kwenda kwa Mungu. Ndio maana wanaojua siri hii kabla ya kuanza maombi wanawasha mishumaa. Wasiojua wanasema eti ni ushirikina. Wagiriki wao wanakuambia ukisimama mbele ya mshumaa unaowaka, maana yake umesimama mbele ya Mungu. Mshumaa una kazi ya kumsogeza Mungu karibu yako. Ongea chochote akufanyie. Palipo na mshumaa hakuna mauzauza wala miguvu mibaya inayoweza kukudhuru. Tunawasha mishumaa na kuizima kwenye birthday ili moshi ule ubebe maombi yetu na kuyapeleka kwa Mungu Baba. Utamaduni huo ulianzia kwa Wagiriki. Kwa hiyo kuwasha na kuzima mishumaa sio kafara za wazungu kama mnavyodanganyika huko kwenu. Wengi wanafanya kimazoea tu, wanakata keki na kuwasha mishumaa na kuizima. Ukiwauliza kwa nini mnazima mishumaa, hawajui maana yake. Yale mazuri yote wanayokutakia watu ile siku ya birthday yanapelekwa kwa Mungu na ule moshi. Kwa hiyo msiwe mnafanya vitu bila kujua kama wajinga, mnapishana na baraka bure, anasema Shafii. Tunawasha mishumaa na kuweka juu ya kaburi ili kumwangazia marehemu afike salama huko aendako. Tunamsindikiza kwa upendo. Nguvu iliyoko ndani ya mshumaa inatokana na asali ambayo utengenezaji wake umejaa maajabu ya Mungu tu. Ufundi anaotumia nyuki kutengeneza asali ni maelekezo ya Mungu, ndiyo maana asali imejaa uponaji mtupu. Mpaka asali iive, nyuki hutumia aina 72 tofauti tofauti za maua na michanganyiko mingine. Sasa katika hiyo asali tunapata nta, nta inatengeneza mishumaa. Kwa hiyo unaposhika mshumaa umeshika nguvu ya Mungu. Kama unajisikia kuchanganyikiwa, we chukua mshumaa, ingia chumbani, washa, tulia, utakaa sawa. Nyumba yenu ina mauzauza. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, ripoti kwa saa godi, halafu sikilizia. Mambo yako hayaendi, ni magumu eh? Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, ripoti kwa saa godi, sikilizia. Bosi wako anakuzingua kazini. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, mripoti kwa saa godi, sikilizia. Mumeo anakuzingua, hatunzi familia. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, mripoti kwa saa godi, sikilizia. Demu wako kila ukimtumia nauli haji. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, mripoti kwa saa godi, sikilizia. Umefungua biashara lakini wateja hawaji. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, waripoti kwa saa godi, sikilizia. Umeajiriwa, hauna promotion kwa miaka hiyo yote. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, mripoti kwa saa godi, sikilizia. Kuna mtu amekudhulumu pesa zako. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, mripoti kwa saa godi, sikilizia. Kuna mtu alikudanganya atakuoa lakini akakutosa. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, mripoti kwa saa godi, halafu sikilizia. Mwajiri wako anakuzungusha malipo ya likizo. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, kisha mripoti kwa saa godi, sikilizia. Kuna mtu kakuibia mali zako na hataki kutoa. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, mripoti kwa saa godi, sikilizia. Masomo hayapandi darasani, yaani wewe ni nanga. Shafii The Don anakuambia chukua mshumaa, washa, ripoti kwa saa godi, halafu sikilizia.
Mshumaa ni kiboko ya kila kitu. Usiishi bila mshumaa ndani kwako. Iwashe kila unapotaka kusema na Mungu. Kuna magonjwa yanakusumbua, Shafii the Don anakwambia chukua mshumaa, washa, sema na Sagodi, halafu sikilizia. Majirani wanakunyima usingizi, Shafii the Don anakwambia chukua mshumaa, washa, waripoti kwa Sagodi, sikilizia. Kuna watu wanaochukulia mshumaa kama kitu cha kawaida, na wakati sio kitu cha kawaida hata kidogo. Mshumaa ungekuwa kitu cha kawaida, viwanda vikubwa visingehangaika kuzalisha. Mshumaa unaweza kubadilisha maisha yako magumu na ikabaki kuwa historia. Hakuna maelewano mazuri ndani ya nyumba. Shafii the Don anakwambia chukua mshumaa, washa, halafu ripoti kwa Sagodi, sikilizia. Ukiwa na stress, washa mshumaa, angalia kwa kuukazia macho, stress zenyewe zitaisha. Shafii anakukumbusha kwamba ukiwasha mshumaa maana yake umesimama mbele ya Mungu, zungumza naye. Kama kuna jambo lolote lile linakusibu, hata liwe gumu kiasi gani, mbele ya mshumaa linayeyuka. Fanya kuwasha na kusema. Mwanga wa mshumaa unakuweka karibu na Mungu na kujisikia amani kubwa. Zima taa zote, washa mshumaa halafu sikilizia. Kwa hiyo Shafii the Don anakuambia kuanzia leo tambua kwamba mshumaa ni ishara ya matumaini na mwanga katika giza. Mshumaa ni ishara ya utulivu, hupunguza msongo wa mawazo. Shafii anamalizia kwa kusema mishumaa inafanya kazi kulingana na rangi yake. Sasa katika hili mpigie yeye mwenyewe kupitia nambari yake 0692 00 7575. Maalim Shafii ana namba moja tu. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Kwa heri kwa leo.